Kwingineko, mwanamke mwenye umri wa miaka 30 anauguza majeraha ya panga katika hospitali kuu ya Nakuru baada ya kushambuliwa na mpenzi wake anayedaiwa kuachana naye. Jane Wanjiku kutoka eneo la Mai Mahiu alipoteza sehemu ya mkono wake wa kulia na ana majeraha mengine kwenye mkono wake wa kushoto na kichwani. Kwa mujibu wa jamaa zake, wanataka mwanamume huyo wanayemfahamu vyema kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa sasa hajulikani alipo.
Najua unachoka.
Nilipata mtu ametoka na panga na alikuwa na shati ya checked hivi na mfuta ya black. Akaanza kutuvamia, akamkata kwanza, akakata huyo kijana tulikuwa na yeye. Kumkata ndiye akaanguka chini. Kuanguka chini na mimi nikaanza kusema nduru. Sasa venye nilikuwa natoroka nikisema nduru, nikajikoa, nikaanguka. Sasa alikuwa ananikatakata nikiwa nimeanguka nikiwa chini. Nikamuuliza kwani wewe ni nani? Akaniambia mimi ni Mbugua na leo ninakuua. Tuliachana juu ya hiyo mambo ya vita vita, kunichapa. Kunichapa hata nikienda kazi ya ni trust, akinikuta pahali tu kunichapa. Sasa hiyo ndio iliniudhi sana kunichapa chapa. Siwezi fanya kibarua yoyote juu hii mkono ndio nilikuwa na work na ni right na imekatwa yote. Mkono yote imekatwa.